Mtangazaji, kwanza namshukuru sana Mungu. Jina langu naitwa Alatanga Nyagawa, mimi ni mwalimu wa chuo cha Amani, mwalimu wa sheria. Niseme tu kwa kifupi kwamba mwaka 2021 ni mwaka ambao una matukio makubwa mengi yametokea. Moja kati ya matukio makubwa ambayo yametokea hapa Tanzania ni pamoja na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ni kifo ambacho ni kikubwa, ni kifo ambacho wengi hawakutarajia, kifo cha ghafla ambacho kilishtua Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka 21 haukuanza vizuri sana kwa maana ya kufiwa na rais wa nchi, lakini pia ni mwaka ambao Tanzania inashuhudia kuwa na rais mwanamke, jambo ambalo pia kwa Tanzania hawakutegemea kwamba ingekuwa ni rais kiasi hicho. Kwa hiyo ni mwaka ambao ulikuwa ni wa aina yake, ni wa aina yake. Lakini kwangu mimi mwaka 2021 ni mwaka tunasema ni mwaka wa mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi pamoja na kiutamaduni. Kwa mfano, miaka ya nyuma ilikuwa ni kawaida pengine watu kufanya biashara nchi mbalimbali duniani, kwenda Ulaya, kwenda Amerika, kwenda Asia. Lakini kuanzia mwaka jana kunapoingia mwaka huu kumetokea mabadiliko makubwa sana kwamba nchi zile za Ulaya kwa mfano zimezuia wafanyabiashara wengi kutoka Afrika kwenda kule Ulaya kutokana na ugonjwa mkubwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo hii imeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni mwaka ambao rasilimali za Afrika zimetunzwa zaidi katika bara la Afrika kuliko kusafirisha rasilimali hizi kwenda nchi nyingine za huko mabara mengine. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mwaka ambao kama Afrika tunadhani tunataka kuendelea. Ilikuwa ni mwaka ambao tunaweza kujivunia kwamba uchumi wetu, rasilimali zetu nyingi zilibaki Afrika badala ya kwenda nchi nyingine. Na kwa nchi kama Tanzania, kwangu mwaka 2021 nimefurahia kitu kingine kikubwa, kitendo cha nchi ya DRC kuingia kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Jambo hili kwangu mimi naona kama ni mwaka ambao umetuletea neema kubwa, ambapo sasa Tanzania inakuwa na marafiki nchi ambazo ni magiants. Magiants manake hawa kama nchi ya Kongo ni moja kati ya nchi tajiri sana. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni mwaka wa aina yake. Lakini mwaka 2021 pia ulikuwa na matukio makubwa katika maeneo ya kwetu, maeneo ya Njombe kwa mfano, kuondokewa na diwani aliyopendwa sana Mheshimiwa Stamius Mayemba ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Ilikuwa ni tukio sio la kawaida. Ni mwaka ambao umeondoka na kiongozi ambao wana Njombe kwa mfano walimpenda, kiongozi ambaye alikuwa ni mtulivu sana, kiongozi ambaye alianza kuwa ni nuru kwa wana Njombe, naye ameondoka. Kwa hiyo ni mwaka wa aina yake, pamoja na hizo furaha, lakini tuna mchanganyiko huo wa huzuni pia. Mchanganyiko wa huzuni. Hayo ndiyo mambo ambayo nayakumbuka kwa mwaka 21.
Kumekuwapo na mambo kadhaa ya kitaifa ambayo yametokea, achilia mbali vifo vya mawaziri, lakini pia kumekuwapo na malalamiko ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali, kupanda kwa mafuta, vifaa vya ujenzi. Mnatafsiri nini?
No, kwa kweli hili swala la kupanda kwa bidhaa katika nchi ya Tanzania, hasa kupanda kwa bei ya mafuta, hili ni jambo ambalo kama mchumi naona kama sio jambo ambalo limesababishwa ndani ya nchi. Ni matukio ambayo yanatokea kutokana na soko la dunia la mafuta, ambapo mafuta duniani yamepanda bei. Soko la mafuta, mafuta yamepanda sana bei hapa duniani, lakini kwamba katika kupanda kwa bidhaa hizi pia kumeleta shida. Bado nchi yetu haijaweka utaratibu mzuri sana kucontrol hizi bei ya vitu kupanda. Kwa mfano bei ya mafuta kupanda kulinganisha na wastani wa bei inavyopanda na jinsi ambavyo mafuta yanauzwa hapa Tanzania, naona kama ni tofauti kidogo, kwamba tungeweza kuondosha zile tozo mbalimbali ambazo zinakatwa kwenye mafuta na tukabana na bei ya mafuta isipande kama ambavyo imepanda. Kwa kweli hii ni tukio kubwa ambalo kwa miaka 21 Kama Mtanzania naona kama hatujafanya vizuri kwenye kubanana juu ya bei ya vitu kupanda. Hatujawa makini vya kutosha. Nadhani kulikuwa na ulegevu kidogo usimamizi wa mambo mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kupandisha bei ya mafuta na pamoja na gesi. Hata gesi imepanda sana hapa Tanzania. Na sasa na vitu vingine vyote automatic vimefanya nini? Vimepanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani hatujafanya vizuri.
Wapi kwingine tumekwama kwa Tanzania katika mwaka 2021?
Mwaka 22 21 tumekwama kwenye kilimo. Kwenye kilimo tumekwama kwa sababu hatujafanikiwa sana kutengeneza masoko ya mazao yetu, chai, mahindi na mazao mbalimbali hapa Tanzania. Kwa wakulima hawajafurahia sana. Angalia bei ya mazao ya mbao kwa mfano, bei ya kahawa, bei ya korosho haijatulia, bado kumekuwa na shida. Lakini pia tumeshindwa kuzuia mfumuko wa vyakula pia. Kwa mfano mafuta ya alizeti yamepanda sana, mafuta ya mawese yamepanda sana. Hili jambo hili kwa Tanzania halijafanya vizuri.
Kwenye upande wa siasa na demokrasia kwa mwaka 2021 umeutazama vipi?
Mwaka 21 hasa baada tu ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli, tumeshuhudia siasa zikibadilika sana. Siasa zikibadilika kutoka watu kuto kuongea na watu sasa angalau kuanza kuongea, angalau kufungua midomo na kutoa hoja mbalimbali. Tumeshuhudia kwenye siasa za kidiktari zikipamba moto sana. Siasa nda kupitia kwa YouTube na social media mbalimbali zimefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunashuhudia hatimaye rais wa nchi anakutana na wadau wa kisiasa, vyama mbalimbali. Ni mwaka ambao kwa kweli wa kihistoria, na ahadi ambayo rais anaitoa kuunda hata kamati ya kutathmini mwenendo wa kisiasa katika nchi ni jambo ambalo kwa mwaka 21 ni jambo ambalo limeleta nuru pana sana kwa Watanzania. Yeah. Lakini pia kwenye siasa nimeshuhudia hii diplomasia ya kimataifa, siasa ambazo nchi ya mpaka Tanzania, mahusiano na nchi nyingine yameimarika sana. Lakini jambo lingine zuri sana, hata ile lugha ya watu ambao wanafadhili nchi jina lake limebadilika kutoka kwenye mabeberu kwenda kwenye wadau wa maendeleo tena, ambao ndio ilikuwa lugha yetu ya zamani. Kwa hiyo ni mwaka ambao kwangu mimi ni mwaka wa matumaini sana. Yaani ukiondoa changamoto ndogo ndogo kisiasa, ni mwaka ambao unavunja rekodi. Tukiacha vile vikwazo vidogo vidogo, changamoto ndogo ndogo kama baadhi ya wanasiasa kuwepo gerezani kina Mbowe, bado kuna kelele, lakini tunaona mwelekeo sio mbaya. Nina imani mimi mwaka 2021 utakuwa bado ni mwaka mzuri sana kisiasa.
Umegusia kwenye kilimo, kumekuwa na mlipuko mkubwa sana wa gharama za pembejeo, hasa mbolea imepanda maradufu, lakini ukilinganisha na soko la mazao, mahindi yamekuwa bei chini sana.
Ndio. Ndio.
Unashauri nini? Unamshauri nini rais kwa mwaka ujao?
Ni mimi kwangu bei ya mbolea kama mwananchi wa kawaida ninaona kweli inawatesa wananchi sana, lakini tuwe wa kweli. Uzalishaji kwa mfano wa mazao ya chakula katika mkoa wa Njombe kwa mfano mwaka 2020 21 kufikia 21 katikati hapa ndio kilimo kimefanyika sana. Tulivuna sana. Tulivuna kwa mfano mazao ya chakula tulikuwa na tani 950,000 hivi. Lakini matumizi ya kawaida ni tani 1 tu na 90. Matumizi ya mkoa wa Njombe ni 190,000. Kwa hiyo unakuwa na ziada ya tani 700,000. Kitendo hiki unapokuwa na uzalishaji mkubwa lakini watumiaji wachache, kinashusha bei. Hiyo ndio uchumi, ndio siasa ya uchumi, inashusha bei. Kwa hiyo hili jambo limeleta sintofahamu kwa wakulima, lakini ukweli ndio huo kwamba uzalishaji ulikuwa juu mno mwanzoni mwa mwaka 2021, yani 2020 kwenda kuvuka, tumezalisha sana chakula. Hili jambo pia kwa wananchi hawezi kujua kwamba sasa hivi wanahangaika na mbolea, lakini ukweli uzalishaji ni mkubwa mno, na ndio maana bei za mazao yao zimeshuka. Unapokuwa uzalishaji na watumiaji wachache, manake lazima bei zishuke. Kwa hiyo kama wananchi wangekuwa wanaelewa, ingeweza kuwa na makubaliano kwamba hebu tushushe uzalishaji kidogo ili kupandisha bei za Hii nani kupandisha bei ya mazao yetu. Sasa unalima kwa mfano gunia baada ya kulipa kuuza pengine 100,000 unauza shilingi 20,000 au shilingi 10,000 na kitu, jambo ambalo kwa mkulima ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo hili ni principles za kiuchumi. Either unashusha uzalishaji ili kubalance hizo bei, au mnafanya bidii kubwa katika kutafuta masoko kama masoko yapo. Sasa mara nyingi unaweza kama nchi zote jirani zina mazao ya kutosha na wewe una mazao ya kutosha, mwisho wa siku hakuna biashara, unakwama tu, huwezi kuuza. Kwa hiyo unaanza kujaza tu mahindi kwenye magunia na nini, lakini hakuna faida. Yeah.
Na kwenye upande wa siasa na demokrasia, nini ushauri wako?
Ndio. Mimi nilikuwa na shauri kama nchi tuige nchi walizofanikiwa. Nchi ya Tanzania pamoja na tamaduni zetu, tuige nchi waliofanikiwa kuwa na demokrasia ya watu kuongea, watu kuendesha siasa bila kuingiliwa na vyombo vya dola na nini, inaweza kusaidia sana Tanzania. Tanzania ni tumekubaliana kuwa na mfumo wa vyama vingi. Tunatamani tuone mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania una function, yani unafanya kazi, vyama vinafanya kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, sheria ya vyama vya siasa Tanzania ambayo inaruhusu wafanye vitu bila kusumbuliwa au kubugudhiwa, waruhusiwe. Na mimi na matumaini makubwa sana hata tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais na msajili kwamba sasa hivi iundwe, tujadili wapi tumekwama. Ninadhani itakuwa ni wakati mwafaka sana. Turuhusu watu waongee, turuhusu watu waseme. Hii nchi ni ya vyama vingi, sio chama kimoja. Yeah.
Mwisho, kuna tukio limetokea juzi hapa huko Babati, viongozi wa chama tawala kumpiga askari. Unakizungumziaje kitendo hiki?
Mimi swala la wananchi kumpiga askari, hao waliompiga wamefanya kosa kwa mujibu ni viongozi, lakini haijalishi, ni jambo ambalo kama chama, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wasione kama wako juu ya sheria.
Ni viongozi.
Hivi vyombo vya dola, askari kwa mfano, ni watu ambao wanafanya kwa mujibu wa sheria kazi zao. Kwa kama chama huna wajibu wa kutoka kusimamia jeshi la polisi. Wewe utadili tu pengine na waziri ambaye ni wa chama chako ili aweze pengine kuliweka jeshi likae vizuri, lakini sio kuingilia kazi ya polisi. Chama chochote, mwanachama wa chama chochote haruhusiwi kufanya kazi ya kuingilia utendaji wa polisi, chama chochote kile. Kwa hiyo na sheria za nchi ziko vizuri sana, ndio maana zinakataza hata maaskari hao wasiwe wanachama fulani, wasiwe viongozi kwenye chama cha siasa, wabaki tu nyumbani, wafanye kazi za serikali ambazo zipo pale. Haijalishi ni chama gani kitatawala, askari watakuwepo pale. Kwa hiyo mimi naona leo tokea Babati ni aibu kubwa kwa Tanzania. Kama kuna kiongozi wa CCM anadhani yuko juu ya sheria katika nchi hii, anakosea sana. Kama kuna kiongozi wa Chadema naamini yuko juu ya sheria katika nchi hii, anakosea sana. Kama kiongozi wa CF, kama kiongozi wa ACT Maendeleo, yoyote yule anakosea. Tuache jeshi la polisi lifanye kazi. Na nashukuru sana jeshi la polisi kule Babati lilikamata wale viongozi wa CCM na kuwaweka ndani. Na endelee kuwaweka ndani, wafungue mashtaka juu ya hao watu ili tuweze kusonga mbele. Vinginevyo tunakuwa tunapoteza muda. Tunapoteza muda. Hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hiyo kwa ajili ya vyama. Si kiongozi wa chama unaweza kuwa na nguvu kwenye vyombo vya dola, si sawa.
Minong'ono inasema mwajiri amekamatwa, amewekwa ndani.
Mwajiri ambaye ni nani?
Chama ndo kimewaajiri. Minong'ono inasema hivyo kwa sababu ndo chenye serikali.
No, utendaji wa chama, kazi ya chama kishashinda madaraka ni kuunda serikali. Kishaunda serikali kinakaa pembeni. Kinakuwa tu kina check ile serikali iliyoundwa, wale watendaji wanafanyaje kazi, na sio kuingilia katika majukumu yao. Kwa hiyo kiongozi wa chama huwezi ukasema waziri ninakufukuza kazi. Kiongozi wa chama vinginevyo labda wewe ni rais ambaye unateua, lakini sio lazima kwa mfano rais awe ndio mwenyekiti wa chama. Anaweza kuwa ni rais tu akakaa pembeni na viongozi wa chama kwa watu wengine. Kwa hiyo chama kutenganisha na serikali ni muhimu sana, tukaweka bayana hili jambo. Vinginevyo nchi haiwezi kwenda. Vinginevyo demokrasia katika nchi haitakuwa hata siku moja. Kwa sababu chama tawala kitakuwa kinasema sitaki chama fulani kifanye mkutano, sitaki chama fulani kiseme neno hili, sitaki kukosolewa, na kinatumia polisi. Rais Kikwete aliwahi kukemea sana hili jambo la viongozi wa chama kutumia jeshi la polisi. Hilo jambo sio sahihi.
Kuna shuhuda mmoja amesema kwamba hakupigwa askari, lakini RPC amesimamia msimamo kwamba alipigwa.
Mimi nadhani kuna kama ni askari anadai alipigwa, hilo jambo litakuwa ni hakika, pengine mimi sijui ushahidi, kwa sababu jambo linakwenda mahakamani, watathibitisha, mahakama itathibitisha kwamba okay, alipigwa askari au hakupigwa. Lakini kama kweli alipigwa ni kosa kubwa, na huyo aliyempiga anatakiwa ashtakiwe kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ni jinai kama jinai nyingine.
Mwisho mwishoni, una salamu gani za sikukuu kwa Watanzania?
Mimi kwa kweli niwatakie Watanzania wenzangu heri ya Christmas na mwaka mpya. Tufanye tathmini ya kutosha ya kina juu ya nini tulipanga mwaka 2021 hatukutekeleza, na mwaka 22 tumepanga nini ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwatakie Watanzania washerekee hii siku vizuri, wakae na familia zao ikiwezekana, wapunguze mambo yote ambayo yanaweza kuleta hasara katika familia zao kama ulevi wa kupindukia, kufanya maasi mbalimbali katika taifa, itakuwa sio sawa. Lakini tutakiane kila laheri, kila mtu apewe haki yake kwa utaratibu ambao Mungu amemuumba hapa duniani, tuweze kuwa na mwaka mzuri sana 2022. Usiwe mwaka wa machungu, uwe ni mwaka wa furaha, watu wajisikie furaha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.